Asante. Habari ya mchana waandishi wa habari. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana kwamba tumeamka salama, lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa safari mbali kutoka Geita mpaka jijini Dar es Salaam. Kikubwa Mwenyezi Mungu atutanguliza, tumeweza kufika salama na tumeweza kupata muda wa kupumzika na tumeweza kupata muda wa maandalizi mazuri, na leo tumefanya section yetu ya mwisho kuelekea mchezo wetu wa kesho dhidi ya Yanga Africa katika uwanja wa Chamazi. Kikubwa ni kwamba sisi kama benchi la ufundi tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunaenda kufanya vizuri katika mchezo huo, kwa maana kwamba tumewaandaa wachezaji kiakili, kisaikolojia na kiutimamu wa mwili, wako tayari kwa ajili ya mchezo huo. Tunajua tunaenda kucheza mechi ambayo itakuwa ni ngumu. Tunacheza na timu ambayo inacheza mashindano ya kimataifa, imeendelea kuimarika, inaimarika kila mchezo. Lakini sisi kama Geita Gold tuna wachezaji ambao kimsingi wako tayari kwa ajili ya mchezo huo na tuna wachezaji walio bora. Kikubwa ni kwamba tunacheza na timu ambayo pia inatafuta ubingwa, lakini sisi kama Geita Gold pia tunaitafuta nafasi ya top 4, kwa maana kwamba tunahitaji kumaliza katika nafasi zilizo nzuri. Kwa hiyo naamini itakuwa ni mechi ngumu, itakuwa ni mechi nzuri, lakini yote kwa yote sisi kama benchi la ufundi na wachezaji tumejiandaa kuhakikisha kwamba tunapata matokeo katika mchezo wetu wa kesho. Ya swala la kutumia nafasi nafikiri ni timu ambayo tumejiandaa kuhakikisha kwamba ukiangalia tuna wastani mzuri. Kweli tunatengeneza nafasi nyingi lakini tunatumia nafasi chache. Na nafikiri ni moja ya timu ambayo kila mchezo tunaocheza tunakuwa na wastani wa kupata magoli. Kwa hiyo naamini kwamba kwenye swala hilo sisi kama technical bench naamini wachezaji wetu wataendelea kutengeneza utulivu, basi naamini kwamba nafasi na unapocheza mechi kubwa kama na timu kubwa kama Yanga, basi lazima unapopata nafasi basi uweze kuzitumia. Lakini vile vile kimbinu sisi tumejiandaa hasa ndani ya uwanja, kwa maana kwamba eneo la wachezaji nafikiri kikubwa wachezaji wanatambua na wanajua umuhimu wa mchezo huo. Lakini vile vile mechi ya Yanga na Geita Gold haijawahi kuwa mechi rahisi, lakini naamini kwamba itakuwa ni mechi ngumu. Hata Yanga wanajua kwamba wanaenda kukutana na timu iliyo bora katika NBC Premier League. Kwa hiyo naamini kwamba kwenye masuala ya ufundi sisi kama technical tuko vizuri pamoja na wachezaji. Ya kikubwa kwanza tumesafiri na wachezaji wote tuliosafiri nao, kwa maana kwamba kutoka Geita mpaka jijini Dar es Salaam wachezaji wote mpaka leo tunapoongea wote kikosi chetu kiko kamili kabisa, hamna mchezaji ambao tumesafiri naye ambaye amepata majeraha wala kuumwa. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu kesho aweze kuamka salama. Kwa hiyo tumesafiri na wachezaji takriban 22, wote wako kwenye hali nzuri mpaka muda huu tunapoongea. Ya kikubwa kwanza tuwaambie tu mashabiki wa Geita Gold chini ya mwenyekiti wa halmashauri ya jiji la Geita, pia mkurugenzi na mwenyekiti wa klabu Mr. Bugomora kwamba nafikiri sisi tuko tayari kwa ajili ya mchezo huo, lakini kikubwa kwamba ni mashabiki kutuombea, lakini vile vile mashabiki kujitokeza kwa wingi kuja kutupa support, kwa maana kwamba tunahitaji support yao. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba waweze kusafiri, naamini wengine wameshafika. Kwa hiyo naamini kwamba Geita ilipo basi na mashabiki wapo. Kwa hiyo kikubwa naamini kwamba sisi tumejiandaa kuhakikisha kwamba tunawapa furaha na kurudi Geita tukiwa tumepata matokeo mazuri.
Cha kwanza kwa majina naitwa Geoffrey Manyasi, nahodha wa Geita Gold. Kwa upande wetu sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, kwa maana kwamba walimu wetu wameweza kutuandaa vizuri kiakili na kimwili. Hivyo kila mchezaji yupo tayari kwa ajili ya mechi ya kesho, kwa sababu maandalizi ya mwisho tumeweza kuyafanya vizuri. Kwa naamini katika mechi ya kesho tutaenda kupambana kadiri ya uwezo wetu, na kwa maana tunahitaji kuweza kupata point. Naona kwa tunaamini kwamba mechi ya kesho inaenda kuwa mechi ngumu, lakini tunaenda kupambana tuweze kupata matokeo mazuri. Cha kwanza tunaheshimu Yanga kwa sababu ni timu kubwa na walimu wetu wametuandaa kimbinu katika mantiki kwamba tumeandaliwa vizuri kwa ajili ya kwenda kuwakabili Yanga. Tunawaheshimu lakini hatuogopi ila tunawapa heshima yao kama timu kubwa. Kwa tunaamini kwamba kila kitu kinaenda kujieleza ndani ya pitch. Kwa tunaamini katika mechi ya kesho itakuwa mechi nzuri. Naamini na wenyewe wanaamini kwamba sisi ni timu nzuri. Kwa hiyo tunawapa heshima yao, lakini tunaenda kupambana kwa ajili ya kupata matokeo mazuri. Cha kwanza mashabiki wetu waendelee kutuombea, kwa maana tunazidi kuendelea kuipeperusha nembo ya Geita. Tunaamini katika mechi ya kesho tunaenda kupambana kuweza kupata matokeo mazuri, kuendelea kuwafanya endelee kuwa na furaha.
Kizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.